Matajiri zangu, mambo vipi? Karibuni tena mtazame video ya nyumba hii hapa nzuri na ya kisasa kama unavyoitazama. Mtaniwia radhi, kuna baadhi ya wateja zangu wanalalamika, oh, mbona uongei haraka haraka? Haya unayoyatazama ni mazingira ya mbele ya nyumba hii hapa. Mbona Bonge ongea haraka haraka, video zako zinaenda taratibu? Wateja wana shukrani. Ukikimbiza video, oh, unakiona video inaenda haraka haraka, hatuelewi. Haya, ukienda taratibu eh. Haya bwana, yote ni maoni na mitazamo ya wateja zangu, nami napokea. Lakini hii unayoitazama kwa wakati na muda huu hapa ni sebule yetu. Matajiri zangu, hii nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, vyumba viwili master, sebule, jiko ndio hili hapa unalokwenda kulitazama, store, public toilet, mita yako ya umeme kwa shilingi 250,000 kwa mwezi. Sasa mimi sitaki nikushawishi sana, jiko umeshakwisha liona. Hii ni store yako, nyumba mpya ya kisasa ndani ya geti, mtaishi wapangaji watatu tu. Kutoka kwenye nyumba mpaka sehemu ya kupandia daladala au kupandia bajaji. Kuna wengine wamezoea huu mlango wa nyuma, ngoja utafunguka tu leo wewe. Sitaki maswali mimi eti mbona mlango wa nyuma hujatuonyesha. Huu ni mlango wa nyuma na kuna kakibaraza cha nyuma, ngoja lazima nikuonyeshe. Wewe kama unachukia, mimi naenda taratibu ushukie. Lakini matajiri zangu wanaonifuatilia wenyewe wanaelewa kazi zangu hazina mbambamba. Hapa ni maeneo ya nyuma. Hapa kuna taa ya sola hiyo, hata kama umeme ukikatika na ina sense. Pale kuna ita maji moto, maji baridi. Unaona? Hiki ni kibaraza cha mlango wa nyuma ambacho ukiingia hapa unakutana na jiko. Kwa hapa unakutana na public toilet. Uzuri na wa nyumba hii tajiri yangu, maji yana flow kila eneo lilipowekwa kitolewa maji. Mfano wa kwanza, maji yapo, maji yapo matajiri, maji yapo. Vyumba vitatu vya kulala, vyumba viwili master, sebule kubwa kama hiyo. Kwa tuone vyumba vyenyewe huku chapchap. Chumba cha kwanza hiki hapa. Nyumba ina tiles, gypsum, dirisha aluminium, kioo. 250,000 kwa mwezi. Wewe endelea kuzunguka kupoteza muda, lakini hutopata nyumba kama hii hapa nayokuonyesha. Kutoka kwenye nyumba mpaka sehemu ya kupandia daladala dakika 10 kwa miguu. Bodaboda shilingi 1000. Kwenda mjini kwa daladala shilingi 700. Kupanda bajaji buku mpaka mjini kwa shilingi 250,000. Chumba cha pili hiki hapa. Hiki ni chumba cha pili kukitazama, lakini ni master bedroom namba 1 kuiangalia. Nielewe, nyumba ina tiles, rangi smart, dirisha aluminium, kioo. Chumba cha pili kukitazama, juu kina panga boy na ni chumba namba mbili, namba 1 kwa master bedroom. Nilikwambia kuna master bedroom mbili. Endelea kupoteza muda, endelea kushangaa shangaa mji. Haya, maji yanatoka bwana, ngoja niasubiri kidogo. Hajafunguliwa muda. Hajapo. Tajiri yangu, usihangaike tena kuhusiana na masuala ya nyumba kali na za bei simple. Kwanza kuna ubaya gani? Ukitembea dakika 10 mpaka sehemu ya kupandia daladala, kuna tatizo gani? Utaonekana mshamba, utaonekana mjinga.
Kumbuka tulipotoka tajiri zangu, unatembea masaa 2 hadi stendi, unatembea nusu saa. Ila sasa hivi umefika mjini, unataka nyumba ilikuwa karibu na barabara. Hiyo sio nyumba, hiyo ni fremu. Unataka wewe fremu ya biashara. Nyumba lazima iwe na distance. Sio utalalaje nyumba ipo barabarani? Unasema gari. Haya, tunaendelea. Master bedroom namba 2 hii hapa. Nyumba hii vyumba vyote vina madirisha mawili hata usipowasha feni, na vina feni hata usipowasha feni, utalala usingizi mnono na mzuri. Chumba master namba 2 na chumba namba 2 master bedroom na chumba cha tatu kukitazama. Tajiri yangu 250,000. Maji yapo, lazima yatoke. Yamechelewa tu kwa sababu hajafunguliwa muda. Maji nyumba hii, maji si swala la kuuliza. Tajiri yangu, usihangaike tena, usitake mambo ya ushauri kulipa nyumba kama hizi. Ukiona video hii imekuridhisha, imekupendeza, usipoteze muda. Nyumba iko hapa Morogoro mjini, maeneo ya Mkundi Sheli. Nimekuonyesha sebule zaidi ya mara 4. Sebule zaidi ya mara 4. Twende mazingira ya nje tumalizie. Haya, hapa ndo mazingira. Ili geti lako, geti dogo la kutokea wapangaji hawa majirani zako. Nyumba zipo tatu ndani ya geti. Kila nyumba itajitegemea yenyewe, mita yake ya umeme, tenki kwa ajili ya reserve ya maji hiyo hapo. Parking kubwa sana tajiri. Hata kila mwenye nyumba hapa muwe na magari mawili mawili, matatu matatu, mtapaki bila shida. Mimi nikutakie siku njema. Nikiripoti kutoka maeneo haya ya Mkundi Sheli, ni mimi hapa dalali wako mwaminifu kutoka mkoa wa Morogoro.